Kitu ambacho tarehe 30 naweza kuzungumza mimi ni kwamba watani wetu, au sio bwana? Watani anasema, nawaambia hivi, mpira chini, snake snake pass, sio lafu. Kwa hiyo mpira utachezwa mzuri, utapigwa mwingi. Watani na sisi ni kitu kimoja tu, lakini wawe makini sababu Yanga sio mchezo somehow. Watoto wa Dar, tumezaliwa Dar na chama letu ndio hilo la Dar es Salaam. Kila kinga flengo hatuchomi mwindi kwa tochi na wala hatushoni panga 3 euro 3 bila kukaa na nzima wakae. Hizi ndo zetu. Kwa nawatakia kila la heri ndugu zangu wote. Ramadhani Karimu. Yanga ni timu yangu. Ikifungwa huwa najisikia vibaya. Watu walikuwa wanaongea ongea Uswahilini, sijisikii vizuri yani. Chama langu kitambo. Na nina imani naye kwa sababu kila nikiangalia Yanga naona wanapiga mwingi sana. Sisi shida yetu katika ufungaji tu kidogo ndo tuna matatizo. Na kuhusu kuandikia timu, sio kwamba kusema kuandikia timu, hapana, ni msanii. Msanii ni kioo. Yeye anaweza katunga kitu chochote anachoweza kujisikia. Ni mradi tu ujumbe ufike, watu wafurahi na roho zao. Kwa hiyo mimi sijakosea kuiandikia Yanga. Hata wewe East Africa hapo television, EastAfricaRadio, naweza nikaandika nikiamua. Naweza nikaandika timu yangu, watu wangu wanani wana Mongo, naweza nikawatungia dude, naweza nikamtungia mtu yoyote. Ni mradi tu kwanza iwe na maudhui mazuri ambayo watu wanaweza wakasikiliza wakaburudika. Na mara nyingi mimi ngoma zangu huwa wanaochukia na kwa gani wachache kuliko wanaozipenda. Na imani hiyo kwa sababu tayari nishajua. Nafanya tathmini toka mwaka 92 nyimbo zangu hadi leo zinadumu. Kwa hiyo hii hapa haimaanishi kutengeneza hii nitashindwa kutengeneza nyimbo ya timu nyingine, lakini hiyo nimetunga kwa mapenzi yangu, wala sijafuatwa na GSM wala sijafuatwa na mtu aina yoyote. Mimi mwenyewe tu kwa sababu nalipenda chama langu, nawapa moyo. Najua wachezaji wakisikiliza Juma Nature naye ametuimbia sisi nyimbo wakati hili ni legendary. Na imani watacheza mpira kwa morali na kutupatia ushindi, na sisi angalau tupate makombe ya nje, tupate matiketi, vitu kama hivyo. Chama letu zuri, na imani siku zinazokuja watu ambao wanashughulikia masuala ya usajili watatupatia wachezaji wengi wakali, hususan mbele. Sisi tunataka kushinda tu. Huku mbele kidogo kunaonekana kama kuna legalega kiaina, lakini hili ni swala dogo. Lakini kuhusu timu nayoaminia Dar es Salaam Yanga Africa, watoto wa Dar.